Ikiwa.
Tukiangazia swala lingine ni kwamba washikadau katika sekta ya elimu ya juu wanataka kuwepo tu na mabadiliko katika masomo ya elimu ya juu ili kuhusisha sayansi ya kisasa ya dijitali, yani AI kamilifu kwenye vyuo vikuu. Washikadau hao wakiongozwa na Kenya Education Network kwa ushirikiano na Microsoft Africa Development Center wanasema ipo haja ya kuweka mfumo thabiti wa elimu ambao utasaidia kufunza sayansi ya dijitali na kuongeza maarifa ya kufanya utafiti katika vyuo vikuu. Washikadau wanasema kushirikiana kwa kampuni binafsi na serikali kutasaidia pakubwa. Kadhalika wanaomba ufadhili zaidi kufanikisha elimu hii ya dijitali.
University. So I'm more of an ecosystem builder.
From a student perspective, will lecturers punish students for using generative AI in their assignments, or will they applaud it and look at it as students are growing their prompting capability? But then again, how do we balance and ensure students don't lose their ability to be creative? So what's a sweet spot? That was our main point of discussion.
We know that ChatGPT and generative AI applications are already being used by the students and by some lecturers, and we just want to